Cha jeshi hilo katika maeneo mengine katika kushughulikia matukio ya namna hii. Nadhani ndugu zangu waandishi, mmekuwa mkishuhudia watu sasa hivi wanapotea. Kuna mwandishi mwenzenu Mheshimiwa Azori mpaka sasa hivi hajaonekana, ni zaidi ya miezi sasa hivi, mwezi na nusu, karibia miwili, hayupo. Tuna watu kama Beni Sanane mpaka sasa hivi haonekani. Polisi wanafanya kigugumizi hicho hicho cha kutafuta tafuta watu ili kujaribu kujenga kesi. Kuna watu wameshambuliwa, Tundu Lissu amepigwa risasi 38 kwenye gari yake. Mpaka sasa hivi bado kuna kigugumizi. Na hii inaonekana yawezekana ni mpango mahususi ambao vyombo vya dola vinaujua. Kwa sababu haiwezekani watu waje waripoti polisi tukio la mtu kupotea, someone going missing kwenye jamii anayoishi, hapo polisi wawe na kigugumizi cha kwenda kuchunguza. Hiki kigugumizi kinaletwa na nini kama wewe hujui nini kinaendelea? Kama hiyo haitoshi, jeshi la polisi mkoa wa Kagera hususan Muleba kuanza kamata kamata ya kisiasa kwa viongozi wa Chadema na wananchi waliokwenda kutoa taarifa za kutoweka kwa mgombea wetu ndugu Makoti na kuwabambikia kesi. Mfano katibu wa wilaya Kabombo na wananchi wengine wa Buhangaza wamewakamata na kuwabambikia kesi. Sasa watu wanapoona matukio kama haya wanajenga tafsiri, na hizi zinakuwa ni tafsiri mbalimbali. Sisi hatutaki kuamini kwamba dola inataka kutuaminisha kwamba we are on our own. Hatutaki kuamini hilo. Tunataka tuendelee kuiamini dola. Kwa kuwaita hapa, sisi kama chama, moja, tunalaani vikali kitendo cha mgombea wetu Mheshimiwa Makoti kutekwa, kuteswa, kunyanyaswa, kuonewa, kulazimishwa ajitoe kwenye kugombea wakati ni haki yake ya kidemokrasia katika taifa hili. Hili tunalilaani. Tunalaani pia kitendo cha askari polisi waliokuwa kwenye eneo husika kutochukulia hili swala umakini unaohitajika. Hiki ni kitendo ambacho hakikubaliki.
Ikiwa mimi Mrisho Mpoto mjiomba, taarifa zangu zote, habari zote za ulimwengu za burudani na michezo nazipata kwenye app ya Global Publishers. Wewe unasubiri nini sasa? Hebu install sasa, unapitwa ndugu yangu. Install sasa hivi kwenye Google Play au App Store sasa hivi. Hayo ni maelekezo. Hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako. Hebu rudi nyumbani kwanza hapa Global Publishers application.